Pale mwanzo nilikuambia kuwa tutakuwa na waziri wa wizara fulani, lakini hatukukwambia ni wizara gani. Leo kwenye Alasiri Lounge tunaye waziri wa nchi afisi ya Rais, Uchumi na Uwekezaji kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mudrik Ramadhan Soraga. Karibu mheshimiwa.
Asante sana, nashukuru.
Za kwako?
Nashukuru kwa mwaliko. Salama kabisa.
Habari za Zanzibari?
Zanzibar ni njema, atakaye aje.
Ah.
Karibuni sana.
Yaani msemo ambao huwa unanikosha sana huo.
Ndio, atakaye aje.
Zanzibar ni njema, atakaye na aje. Kwa kuanza, waziri,
Naam.
tumemsikia Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi akizungumzia uwekezaji katika serikali yake katika awamu ya kwanza. Wewe kama waziri ambaye umepewa dhamana hiyo sasa kuibeba, unazungumziaje hali hii na uzito wa jukumu hilo kwa ujumla wake?
Mimi nimelipokea jukumu hilo kwa uzito wake na kutambua kwamba uwekezaji ama sekta ya uwekezaji ndio uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yoyote, lakini hasa kwa uchumi wa visiwa, kwa sababu visiwa unajua tunakuwa hatuna rasilimali nyingi, hatuwezi kusema kwamba labda tutakuwa tunalima.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa ambacho tunaweza tukakitegemea ni wawekezaji ambao watakuja pale kuwekeza katika sekta mbalimbali, iwe ni za uzalishaji kwa maana ya viwanda, au kwa Zanzibar sasa hivi sekta kubwa ni ya utalii. 60% ya sekta ya uchumi ambayo tunaitegemea sisi ipo kwenye utalii.
Ni utalii.
Kwa hiyo na niseme tu kwamba uwekezaji ilikuwa ni idara tu katika Wizara ya Fedha, lakini Mheshimiwa Rais kwa kuona uzito wake akaitoa kule akaifanya kuwa ni wizara kamili na akaiweka chini ya ofisi yake, kwamba iwe moja kwa moja ofisini kwake ili aweze kuwa na mawasiliano moja kwa moja na waziri na kuhakikisha kwamba tunaratibu vizuri sekta hiyo ya uwekezaji.
Ndio. Ya chini ya ofisi yako kuitazama kwa karibu na kuisimamia.
Tangu Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi akiwa ametengeneza wizara hii, lakini pia amehamasisha watu kuja kuwekeza, mwitikio ukoje kwenye wizara yako?
Ndio.
Wameonekana wengi wakionyesha utayari wa kuja kuwekeza?
Of course, ni zimepita kama wiki 3 tu hivi tangu serikali hii ianze kuingia madarakani, na bado safu ndio kwanza zinaundwa, kwa maana wizara hizi bado tunajitafuta mpaka sasa hivi, ila kazi sisi tumeanza, na kama hivi tunavyoniona leo nipo hapa ni kwa ajili ya kuendelea kushajihisha wawekezaji kuja huko, na mwitikio mpaka sasa hivi ni mzuri, tunashukuru.
Ianze kazi na
Unajua jina la Zanzibar ni brand yenyewe peke yake, kwa hiyo tayari kuna interest kubwa sana ya wawekezaji kutaka kuja kuwekeza. Kitu ambacho kilikuwa kinakosekana ni ile taarifa, watu kujua kwamba je, kuna fursa gani ambazo zipo za uwekezaji, au nikitaka kuja kuwekeza Zanzibar nipite wapi, nimuone nani? Kwa hiyo sasa mimi nimesema nilibebe hili jukumu kama waziri ambaye anahusika, ili kwanza tuweze kujitangaza vizuri, tutoe elimu, tutoe mwongozo na kuendelea kushajihisha.
Sasa tuanzie hapo hapo.
Ndio.
Fursa zilizopo Zanzibar ni zipi tupate kuzifahamu, na mtu ambaye anahitaji kuja kuwekeza kwenye visiwa hivyo anafata mtiririko gani?
Ndio, fursa sasa hivi sisi tumesema kwamba tunaelekea katika uchumi wa blue, kwa maana ya blue economy.
naam.
Na katika blue economy kuna mambo makubwa matano ambayo tunayaangalia. Kwanza ni uvuvi wa bahari, kwa maana bahari kuu ama deep sea fishing. Lakini vile vile ni kuna sekta ya utalii, kuna swala la gesi na mafuta, lakini kuna swala la bandari pamoja na kitu kinachoitwa offshore investment, kwa maana ya masuala ya ICT, logistics pamoja na mambo ya finance. Hayo ndio mambo makubwa matano ambayo unaangalia katika uchumi wa bluu na ambayo sasa hivi serikali ya awamu ya 8 inataka kuyatilia mkazo na kuhakikisha kwamba tunapata wawekezaji wa kutosha kuwekeza katika sekta hizo.
Katika maeneo hayo.
Na bila kusahau maeneo mengine kama tuseme kilimo au ujenzi wa nyumba bora za kisasa. Hizo ni sekta za ziada, lakini hizi tano ndio ambazo tunataka kuzitilia mkazo katika awamu ya 5.
Za ziada ndo meja.
Na mtu ambaye anakuja kuwekeza?
Ndio. Mtu ambaye anataka kuja kuwekeza, kuna mamlaka yetu ya uwekezaji kule, ambayo kwa huku nyinyi mnaita ni TIC, Tanzania Investment Center. Lakini kule kwa Zanzibar tunayo inaitwa ZIPA, yeah, Zanzibar Investment Promotion Authority.
Kule ni ZIPA Authority,
Kwa hiyo mtu yote ambaye anataka kuja kuwekeza, mlango wake wa mwanzo lazima apige hodi ZIPA.
apite pale ZIPA.
Ataleta project proposal zake au maeneo ambayo yeye anataka kuwekeza. Kuna fomu ambayo atapewa, ataijaza, maafisa wetu wataihakiki na kuona kama amekidhi vile vigezo vyote, alafu atapewa hiyo certificate ya uwekezaji. Akishapewa certificate, hatua inayofuata ni kwenda kwenye mamlaka ya ardhi sasa kwa ajili ya kupewa lease ya ardhi na vibali vya ukaazi pamoja na vibali vya kazi pamoja na kutegemea sasa na project ambayo anaifanya, masuala pengine ya environmental impact assessment.
Na aina ya mradi.
Yeah. Na vitu vyote hivi kiutaratibu vinatakiwa viratibiwe pale pale ZIPA kwenye kitu kinaitwa One Stop Center.
Aha.
Yeah, One Stop Center ndio ambayo inahakikisha kwamba mwekezaji hatoki nje ya jengo la ZIPA mpaka mambo yake yote yawe yamekamilika pale.
Yamekamilika pale ndani.
Yeah.
Waziri, tukiwa tunakwenda haraka haraka, umezungumzia moja kati ya maeneo makubwa ni utalii.
Ndio. Ndio.
Utalii umeguswa sana na COVID-19 na nchi nyingi sasa zimeanza kufanya kama restructuring ama mikakati mbadala ya kuweza kusurvive katika eneo hilo la utalii.
Ndio. Ndio.
Kwa Zanzibar, nyinyi ya kwenu mikakati yake ikoje?
Ni kweli COVID imeathiri sekta yetu ya utalii na vijana wengi walijikuta wamekaa benchi kwa sababu swala la utalii ni mtambuka, ni mnyororo ambao unagusa maeneo mengi sana.
Ndio.
Maana watu wanafikiria kwamba mtalii ni kwamba anakuja, anaingia hotelini, anakaa huku ametulia. Lakini kuna zile tour companies zile zimeathirika, lakini kuna wale utalii ambao wanafanya spice tours nao vile vile wameathirika. Kampuni za catering nazo vile vile zimeathirika.
Ndio. Zimeathirika.
Kwa hiyo hili limetupa kama mwamko fulani kwanza wa kuangalia ni sekta gani mbadala ambazo tunaweza tukaziwekeza ukiachilia mbali utalii, na ndio maana tumekuja katika masuala ya uwekezaji kwenye bahari, kwa sababu bahari yenyewe kuna rasilimali nyingi sana, na kwa upande wa Zanzibar hatujagusa niseme, yani kama tumegusa kidogo sana.
Kitone tu
Kiasilimia kidogo. Waziri, muda unakwenda sana na tuna dakika chache sana hapa za kuendelea kuwepo na wewe. Tunapenda kusikia wito wako kwa wananchi wa Zanzibar, kwa Tanzania kwa ujumla, lakini pia
Ndio.
kwa watalii.
waliokuwepo nje katika kuwekeza na
Ndio.
Uwekezaji,
kukuza uchumi wa Zanzibar.
Wito wangu niseme tu kwamba kupitia serikali ya awamu ya 8 tumedhamiria kufanya kazi na kuwatumikia wananchi kwa bidii, kwa ukweli, kwa uwazi na kubadilisha ile mifumo ya kiutendaji, kuto kufanya kazi kwa mazoea, kuwa wabunifu na kufanya uchumi ambao utakuwa ni jumuishi lakini shirikishi kwa kila mtu.
mazoea.
Kwa hiyo tunatoa wito kwa wadau wote wanapenda maendeleo na wawekezaji waje Zanzibar waangalie fursa, milango iko wazi. Tunaboresha mifumo yetu kuhakikisha kwamba tunaondoa ule urasimu ambao umekuwepo kwa muda mrefu na ukiwasumbua wawekezaji wetu, na kuhakikisha kwamba mtu anapokuja pale anahudumiwa inavyotakiwa bila kusumbuliwa, bila kutozwa rushwa, na anapata ile stahiki yake ili aweze kuwekeza.
Huyu ni baba mwenye nyumba atakuja kuwekeza Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Haya, asante sana. Tulikuwa tuko naye hapa Waziri
Tunakushukuru sana.
Shukrani sana.
wa Nchi, Afisi ya Rais, Uchumi na Uwekezaji Zanzibar, Mudrik Ramadhani Soraga, na tulikuwa tukiangazia masuala mbalimbali ya kiuchumi na uwekezaji kule visiwani Zanzibar. Kwa wakati huu tunakwenda moja kwa moja kuungana naye Nuru Mbura kwa ajili ya kupata utabiri wa hali ya hewa.
Naam, habari za muda huu, karibu katika kipengele cha utabiri wa hali ya hewa. Tunatarajia maeneo ya pwani ya kaskazini kuwa na hali ya mvua nyepesi, ni mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, huku jiji la Dar es Salaam ikitarajiwa kuwa na hali ya ukavu. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi virefu vya jua. Ukanda wa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya mvua.